Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Mwanakalamu, tuko mwishoni kabisa mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zingatia yafuatayo. Kuna kitu kinaitwa sunnatu alwajiba. Sunnatun alwajiba ni sunna iliyo ya wajibu. Sunna iliyo ya wajibu inatokana na maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje? Asiyamukum muallakum baina as-samai wal ardi wala turfau illa bizakati lfitri, saumu zenu zimeangikwa kati ya mbingu na ardhi na hazitapata malipo mpaka mmetoa zakatul fitri. Haya ni maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sunna katika wajibu, kila aliye na uwezo ahakikishe ametoa zakatul fitri ili kufanikisha siku ya Idi inapofika, Waislamu wote waliofunga wawe katika furaha katika siku hiyo. Isifikie siku ya kufungua imefika, kuna watu bado wanaendelea na saumu, sio tu kwa sababu wanatamani sana kufunga, kwa sababu hawana cha kukila. Waislamu tumejifundisha mambo mengi katika kipindi cha saumu, ikiwemo kuhurumiana na kusaidiana. Tumieni darasa hilo mlilolipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuhurumiana na kusaidiana. Kila aliye na uwezo ahakikishe ametoa zakatul fitri kwa kiwango cha kilo 2.5 kwa kila mtu, na kila mtu atoe ya kwake mwenyewe na amtolee kila anayemtegemea. Hata kama ni mtoto mdogo ambaye alikuwa hafungi, unatakiwa umtolee zakatul fitri, na usiulize kwani alikuwa anafunga. Hayo ni maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inasema ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haiwi kwa muumini mwanaume au mwanamke wanapohukumu jambo Mwenyezi Mungu na mtume wao wakawa na nafasi ya kuhoji mambo hayo. Amri na maelekezo ya Mtume Muhammad, kila mtu atoe zakatul fitri kiwango cha kilo 2.5 chake na kwa kila anayemtegemea. Fanya jambo hilo, ni katika sunna ya wajibu ambayo itakwenda kutakasa saumu yako. Wanaopewa zakatul fitri wapewe mapema ili wawe na hakika ya furaha ya siku hiyo. Usimsubiri kisha sale amerudi na huzuni yake ndio unamtafuta kumpa jambo hilo. Hapana. Sunna inataka watu watoe zakatul fitri kabla ya wakati wa sala ya Idi. Kwa hivyo siku 3 kabla ya siku ya Idi, siku 2 kabla ya siku ya Idi, siku 1 kabla ya siku ya Idi na siku ya Idi kabla ya sala ya Idi haijasaliwa, huo ndio muda wa kutoa zakatul fitri.